Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Juwaidi bin Diallo, mimi mzee Yasir na kuoza mwanangu Yasmin binti Yasir kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali?
Ndiyo nimekubali.
Umekubali kumwoa?
Ndiyo nimekubali.
Umekubali kumwoa?
Ndiyo nimekubali.
Takbir!
Allahu Akbar mwanangu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Mwanangu kabisa sasa.
Mashaallah, mashaallah.
Mashallah. Shangwe na vigeregere jamani, Yasmini wangu leo mashallah tabarakallah. Jamani. Alhamdulillah rabbil alamin, ashukuriwe Allah.
Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalal. Mashaallah, mashaallah.
Kuna nini? Leo Ijumaa mpaka saa 8.
Kweli ndio hivyo. Baada ya hapo tumetoka tukaenda huko. Nashukuru sana mke wangu kwa kumpa mwanangu malezi mazuri, kwa kumfunza maadili mazuri.
Yaani mimi mwenyewe unanichanganya. Yaani mimi niko nakuuliza vya Ijumaa mpaka saa 8, unaniambia vya kulea. Kwani kuna nini hapa katikati?
Si ndio hivyo mke wangu, subiri nitue.
Mimi sikuelewi.
Baada ya Ijumaa nikawa nimeenda kule kwa dada yangu. Nashukuru sana kwa kumpa mwanangu malezi mazuri, maadili mazuri. Umempa yani umemlea vizuri, yani inavyotakikana mke wangu. Kwa kweli nashukuru sana. Hivi nakuwa napata heshima mjini na wanasifiwa kwa kweli, mzee Yasir kwa kweli unajua kulea.
Sasa kwa hiyo
Lakini hiyo kujua kulea nimeshirikiana na wewe mke wangu.
hapo katikati kuna nini? Mbona mimi sijakuelewa? Yaani najua kama yani nakuomba niambie. Maana unapita huku, unapita huku, unarudi huku. Wewe sema tu neno limoja. Huko Ijumaa na kwa dada yako sijui na mtoto kuna nini hapo?
Si mwanangu. Si mwanangu ameolewa.
Mwanaume. Yaani Lija siko humu ndani. Kwani Lija amepakisha mchumba?
Yasmini.
Yasmini kafanya nini tena?
Yasmini kaolewa.
Unasemaje?
Yasmini kaolewa.
Kaolewa?
Hivi kwa mume wake Juaji.
Hivi mzee.
Na
Acha kwanza nikuulize.
nini tena?
Hivi ulikuwa unasema unamaanisha au ndio uko unachezea sinema?
Sio kumaanisha na kupasha habari ili ujue kama mwanatu ameolewa.
Yasmini wapi?
Mwanangu ambaye ni mwanetu kaolewa na Juaji.
Kafanya nini? Kaolewa na nani? Saa ngapi na wapi na lini?
Si baada ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa tu tumeenda kufunga ndoa. Kufungisha ndoa. Nashukuru kwa malezi yako, kwa mtoto wako, kwa mwanao kuolewa.
Hivi.
Hivi kila kitu kiko sawa.
Kumbe kuvaa kwako kote hivi ulikuwa unaenda kufanya nini?
Nimeenda kufungisha ndoa.
Kwa hiyo mimi umenificha.
Nimeona kwa kweli utakuwa na muda.
Yaani leo ndio unanikubalisha kama yani humu ndani na yani ni kwa yeah! Yaani
Kwani vipi tena mke wangu? Tatizo gani?
ngoja.
Kuna nini tena? Yaani kusikia tu mwanao kafunga ndoa tu unafanyisha vipi?
Leo.
Pole sana mke wangu. Naona na pressure tena napandia hivi. Kuja kwanza maana ukimaliza upate habari za mwanao amefunga ndoa.
Yaani ndio nataka tuelewane.
Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu mke wangu. Anapanga apanga leo Mola huwa na linakuwa.
Leo nataka tuelewane. Yaani nataka tuelewane. Kwa hiyo mimi nimekuwa mchawi.
Kweli mke wangu.
Leo nimekuwa mrozi mpaka unaozesha mtoto mwenyewe nimelea mimi.
Ndio.
Haujaniarifu.
Kutokana na visa vyako, kutokana na visa vyako.
Haujaniambia. Kweli.
Sasa wewe nilikuwa nakuona muda mrefu, siku nyingi sana.
Kumbe hivi vilema vyote hivi vyote, yaani hivi vilema vyote.
Kama sio sababu hiyo.
Mungu we.
Sio sababu.
Yaani leo humu ndani tutapata chimbika.
Hapa chimbiki chochote kile.
Pata chimbika humu ndani.
Hapa chimbiki chochote, hapa ni kwangu.
Yasmini iko wapi? Yeah.
Hapa ni kwangu. Kisha kwenda kwa mume wake. Ndio maana uko unanitesia mtoto, unamtesa, unamfanyisha makazi mengi, unamlaza majikoni.
Yaani mimi.
Kwa hiyo nakwambia hivi mwanangu, kishafunga ndoa na yuko kwa mume wake Juaiji.
Yaani na nani? Na Juliet amemuoa kabisa.
Kwa hiyo mambo yote yameshapita, tumemaliza. Kila kitu kimekwisha, kimeenda salama. Kwa hiyo tu mimi kutoka leo ujue habari hiyo kama mwanao kishafunga ndoa tayari.
Kweli wewe.
Sababu jitihada zako zote zimegonga mwamba.
Shughuli zako zote pilika, kumtesa mtoto, kumkimbiza, kumpiga, humtaki. Yote hayo Mwenyezi Mungu ameamaliza.
Yaani leo.
Kila lenye mwanzo lina mwisho, mke wangu.
Yaani leo nasikia.
Unapaswa uzoee hiyo hali, mambo yanakuwa. Na yote hayo nilikuwa nikiyaona, usiwe nilikuwa nakunyamazia. Nilikuwa tu nakuacha tu nisivuke mipaka ya ndoa, nikaja kukuacha, nikabaki mpweke. Kwa hiyo tu ni kwamba mwanangu mtoto wangu kishafunga ndoa, na ni dua nilikuwa nikimwombea kila siku, siku na mchana. Naamka sana na sala za usiku, sala za faradhi, na mpaka inafikia na swaumu. Mwanangu afunge ndoa kutokana na mateso nilivyomtesa. Kwa hiyo tu mimi nakwambia kila lenye mwanzo lina mwisho wake, na mwisho wa fedheha ni aibu. Ndio kwa unajua hivyo mke wangu.
Basi, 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 inatosha. Inatosha.
Kabisa.
Inatosha.
Wewe baki na visirani vyako mwanangu kishafunga ndoa.
Kama yani inatosha.
Sawa, hamna shida.
Tamuua. Wewe ni nyoka. Wewe ni nyoka, nimekulelea mtoto miaka yote hii, leo hii unakuja kumuozesha unabii. Yaani leo. Yaani mwanangu, nimekuita hapa mtoto wangu nikuombe msamaha.
Umenikosea nini mama?
Mwanangu, sikukulea katika malezi bora yenye ningestahili kukulea kama mzazi. Nimekulea vibaya, nimekupandikiza chuki kwa ndugu yako. Yaani sikukutendea haki kwa kweli. Kutendea haki. Mwanangu, nakuomba msamaha kutoka moyoni. Maana nimekupandikiza chuki ya kuchukia ndugu yako. Ndugu yako wakati alikuwa anakosa. Kwa kweli najuta. Najuta, najuta, najuta sana. Kwa kweli nakuomba unisamee toka moyoni, unisamee sana. Maana mimi kama
Mama, mimi nishakusamea mamangu. Mimi nishakusamea mamangu.
mama yako ningepashwa kukulea vizuri. Ningepashwa kukupa malezi mazuri, ningepashwa kukuonesha njia iliyo haki, yenye iliyonyooka. Lakini nimekufundisha vibaya sana.
Mimi nishakusamea. Hiyo ni ibilisi ilikuwa imekuingia.
Sijui kama mdogo wako, dada yako atanisamehe. Yeye natamani kwenda kumwomba msamaha
Na sasa tusamee, tujitahidi basi tuende.
atusamehe. Maana tulimkosea sana, tulimfanyia vitu vibaya sana. Yaani tulimkosea sana sana. Tulimfanyia vitu vibaya sana katika hii dunia. Wakati yeye kwa kweli hakuwahi hata kunikosea hata siku moja. Ule mtoto hakuwahi kunikosea hata siku moja. Nilimnyanyasa, nilimtesa sana. Lakini yeye aliendelea kuwa mtoto bora, aliendelea kuwa mtoto mzuri, kunionyesha heshima. Sijui kwa kweli kama nitakuwa tena zile nguvu za kutazama machoni. Yeye nashindwa hata pa kuanzia. Sijui kwa kweli kama atatusamehe, lakini natamani niende kumwomba msamaha, maana tulimkosea sana. Yaani kwa makosa yenyewe nilimkosea sio hata ya kuelezeka kwa kweli.
Mama tunaweza kupima tu kama atatusamee mama. Macha sasa kulia mama. Mama tu ni kwanza kuomba msamaha mamangu, acha kwanza kulia.
Kwa kweli itabidi tu tumuombe msamaha
Mama, hata dhambi zetu zinalingana na maji ya bahari. Hata tukienda kwa Mungu atatusamee. Twende mama, twende kuomba msamaha mamangu.
kabisa, twende.
Twende mamangu.
Lakini umenisamehe kweli.
Mimi nimekusamea mamangu.
Mtoto wangu badilike, uwe mtoto mzuri, uwe mtoto mwenye adabu.
Badilike mwanangu, sawa? Yaani nahofia hata ukuja kukosa mchumba kwa sababu ya makosa tuliyofanya.
Mama, mimi ndabadilika mama.
Hicho ndo hofu yangu kwa kweli.
Mama, tena kwanza kuomba msamaha. Tena kuomba msamaha mamangu.
Uhuru kabisa na ujisikie ya kwamba uko nyumbani na ujipe amani na ujipe faraja kubwa sana. Na mwanangu, binti ambayo katika maisha alikusumbua sana mpaka akakufanya auli aunywi, mpaka akakufanya ukaumwa, nidhani binti ambayo alikuwa analia sana katika maisha yako, njoo huyo hapo ushampata.
Naam. Ndio kabisa mzee.
Kwa kweli nakuhusia maneno na uyazingatie na uyakamate katika mikono yako miwili na kifua chako kabisa, kuifungue maneno yangu yaweke yote ndani ya nafsi yako.
Ndio baba. Ndio baba.
Usije mtoto wa watu leo unamuoa mwenyewe ukampenda peke yako. Si mimi nilikutuma wala sio mimi nilikwambia nikaunganiza muoe yule binti, si ndio? Huyo binti kabisa mlee na umpende kama jinsi babako ninavyokupenda mimi, na umpe kile ambacho anahitajia kama jinsi babako mimi pia nakupatia kile ambacho unahitaji katika mahitaji yako.
Ndio. Naam.
Umpe nasaha, mshikamane na mdumu, na Allah wabariki ndoa yenu kabisa.
Allahumma amin.
Kitu ambacho kinaitwa talaka, hata Allah hicho kitu anakikataa sana, mpaka mbingu na ardhi zinatetemeka sababu kusikia neno linaloitwa talaka. Mpendane, ufike mapema kutoka msikitini, usipite katika magenge ya kahawa, kuja nyumbani mapema, mke wako akuone, na uzingatie hilo mwanangu.
Naam. Ndio kabisa mzee wangu.
Usisubutu hata siku moja kusikia unampiga hata kofi hata kumtukana.
Hapana mzee, siwezi nikafanya kitu kama hicho kabisa.
Japokuwa unaniahidi hapana hapana, nafsi yako njoo ulimi watamua, lakini sijui kama nafsi itapenda hiyo vitu.
Mm. Mzee wangu, labda tu nikuahidi kitu kimoja. Mimi kwanza nimemuoa Yasmini, nimempenda. Nimempenda kwa dhati kabisa na sasa nahisi raha, nahisi faraja katika nafsi yangu kuona nimempata yule mtu wa ndoto yangu. Kikweli nahisi raha sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kila mara. Siwezi nikamfanyia kitu kama hicho, labda kumtesa, kumuudhi, kumkera. Kikweli siwezi nikamfanyia kitu kama hicho Yasmini. Siwezi, siwezi kabisa.
Mwanangu Yasmini, jisikie kabisa hapa nyumbani kwako, nyumba yote ni ya kwako, jisikie kabisa uko huru, jiwe fieri kabisa, alhamdulillah. Na wewe lazima ujue muda wa mume wako kufika mume wako.
Naam.
Lazima pana vipodozi fulani, mume anafikisha kumi, unajua pana vipodozi fulani na pana nguo fulani unasema kabisa mume wangu asindi nje ya ndoa, si ndio? Jisikie huru kabisa, acha basi niwaache maana najua ndio katika mkutano kule mzee haya na mzee Hasani pale.
Naam, naam. Kwanza nikushukuru sana mzee wangu, nitoe shukrani za dhati sana kwako kwa kunisapoti kwa kila hatua ambayo nimepiga kusema nipate Yasmini. Maana ni mambo mengi sana nimepitia na ni wazazi wachache sana kumsapoti mtoto wao katika kipindi kama hicho. Kikweli nitoe shukrani za dhati sana mzee wangu kwa kunisapoti kwa kila hatua mpaka mimi kufanikia jambo langu.
Naam.
Nashukuru sana mzee wangu.
Kwa kweli mwanangu, jile fieri kabisa, mimi siwezi kufanya ujinga kama huyu.
Ndio. Mm.
Mama yako mwenyewe alikuwa katika familia ya duni sana, familia ya hali ya chini sana. Mke wangu Hawa nimempenda, alinipenda. Mwanangu kabisa, usinikumbushe yale ya enzi yamepita, kabisa kidonda cha nafsi yangu mwanangu kabisa.
Mm.
Ni ujinga mkubwa wa baba tu, sababu hii familia maskini, lazima hii familia maskini sio kuolewa mtu wa tajiri. La, sema dini kwanza, mwendoni wa dini kwanza, mwanamke ana heshima.
Kweli kabisa.
Mama yako nilimpenda na akanipenda, familia yake ikanipenda, nikaipa heshima. Mama yako alikuwa na hali ya umaskini sana, unapiga lingania katika kuni, anaenda kuteka maji huko mtuko, tuliishi naye na mpaka leo naona wajomba zako wako wananipa heshima kabisa.
Kweli kabisa mzee. Naam.
Mama yako, hiyo hali ya mama yako kabisa usiseme tena mwanangu, unanifanya nikumbuke enzi hizo za bahari, beach, nini, tutoka out. Basi acha simuache mimi nitaenda katika mkutano inshallah.
Sawa, ina shida mzee wangu.
Mwanangu jisikie faraja sana kabisa. Acha niwache maongeo mawili matatu bwana. Na inshallah.
Acha aibu aibu.
Na
Tegemezeka sana mzee wangu. Yaani wewe da.
mwanangu, Mwanangu, miaka 70 ni hatari.
Yeye natamani hata mama angekuwa hapa angekuwa anakukanda kanda.
Ni hatari mwanangu.
Sawa sawa mzee. Naam.
Yaani umependeza mashallah. Mzee wako mtoto wako,
Nzuri alhamdulillah.
mzee ameshapona.
Mzee bado kabisa huyo bado namsumbua kwa kweli.
Yalivyo magonjwa haya.
Bado kabisa.
Allah atampa shifa inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin kabisa.
Sijui tuwapee kinywaji gani.
Asante asante, tumeswaumu kabisa.
Mashallah.
Naam.
Yaani kwa kweli nashukuru sana kuona mmeitikia wito wangu. Kwa kweli sijui nianzie wapi wala nimalizie wapi. Nia na mazumuni ya kuwaiteni hapa bila kupita huku na kule, kwa kweli nitaka niwatake radhi. Yasmini mwanangu, nakutaka radhi. Kwa kweli nimekutendea mengi mengi mabaya sana, lakini nakuomba nisamehe binti yangu.
Samehe kakao. Mama, yamesha kuisha, usilie mama yangu.
Nimekutendea mambo mabaya mengi sana mwanangu.
Yamesha kuisha mama.
Mkweli naomba msamehe.
Sipigi
Samehe.
Nilifanya mambo mengi sana.
magoti, sipigi magoti. Sipigi magoti kabisa.
Sijui hata Mwenyezi Mungu kama atanisamehe mimi.
Yamekwisha mama.
Tumeshawasamehe kabisa, wala hata msina wasiwasi, yani kwenu uhuru.
Samehe. Kwenu uhuru.
Kwenu uhuru kabisa, tumeshawasamehe, hatuna kinyongo na nyinyi kabisa. Tunataka undugu tu ubaki kuwa pale pale. Tumeshawasamehe yote yaliyopita, tumeshasahau.
Mimi angali nawapenda mama yangu, nishawasamehe. Vimeshagaisha tatizo. Ambayo sasa mama amekwisha, nyamaza.
Msilie, msilie sana jamani, msilie sana kabisa.
Nashukuru mwanangu kama kweli umenisamehe toka moyoni, maana sio mepesi kwa makosa niliyokufanyia mwanangu. Nimekuwa mama mbaya sana sana kama
Yamekwisha mama yangu. Sasa tunakulia, songe tunakulia. Na uniahidi kwa hilo mama yangu, sasa tunakulia eti. Sasa tunakulia. Yamesha.
nashukuru mwanangu, umenisamehe.
Mlitusamehe kweli.
Kweli nilikuwa nalala sipati usingizi, nafsi yangu inanisuta, yani nilikuwa nakosa amani kabisa.
Na sasa jisikie uhuru mama yangu, jisikie uhuru kabisa.
Mwanangu, nakushukuru sana,
Tumeshawasameheni kwa yote tuliyopitia, yale tusahau. Kwa sasa ni muda wa kujenga mambo mapya.
nakushukuru sana kwa kweli, nakushukuru mwanangu.
Sawa. Kuhusu Lydia.
Nije
Kuhusu Lydia. Ni kwamba yule kijana, yule rafiki yangu Bwana Karimu, yule ambaye alikuwa anapenda kuja naye hapa,
namuona
ametokea kumpenda Lydia na amesema anahitaji kumuoa.
kweli.
Lydia umependwa sana na Karimu
Karimu hata ni mzuri mama.
kabisa.
Hongera wanangu.
Afu mmeendana aje handsome boy.
Kwa kweli nilikuwa na hofu ya kuwa na binti yangu gisi nimemkosea, nimekuwa mama mbaya sana kwake, sikumlea vizuri, sikumpa malezi bora kama mzazi.
Eti
Nilikuwa na hofu ya mwanangu usije ukakosa mchumba, lakini alhamdulillah nafurahi sana.
naam. Basi sina wasiwasi. Faraja imekuja, faraja imekuja. Bwana Karimu anahitaji kumuoa mama.
Kuambia nakaribishwa sana, nashukuru wallahi.
Naam.
Mwenyezi
Sina wasiwasi mama, sina wasiwasi kabisa. Naam.
Yasmin, yani ndoa ya mdogo wako wewe utasimamia.
Abe mama. Usijali mama.
Mimi kwa kweli nimesha staafu, wewe utasimamia kabisa. Kweli ni habari ya furaha sana.
Sina wasiwasi. Yaani kwa jinsi hao wamekumbatiana, Mahaba kama yote.
Nasikia nafurahi, nasikia kama jiwe lenye lilikuwa rohoni linatoka kabisa, nasikia roho yangu nyeupe.
Ndio. Sina wasiwasi mama. So kwa kuwa mmeshakuwa tayari, mimi nitaenda kuzungumza na Karimu.
Kwa kweli mwambie anakaribishwa pale nyumbani, ni kama kwao pia, maana rafiki yako ni wewe ni mtoto wangu na ule ni rafiki yako pia ni mtoto wetu pia.
Naam. Kabisa. Naam. Kabisa. Sina wasiwasi mama.
Mwambie pale nyumbani anakaribishwa.
Haina shida. Mimi nitazungumza naye ili tufanye harakati ya ndoa. Mashaallah.
Mashallah.
Pendo kama wote ni zawadi.
Yeye nasikia machozi ya furaha kwa kweli.
Mimi kweli kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona ule wasidi wote umekwisha na kwa sasa tuko kitu kimoja, ni jambo la kufurahisha sana.
Kabisa
Na ni vizuri sana watu familia kusanyika fasi moja na kuwa na upendo. Siwe kama mwanzo jinsi mlikuwa na chuki ndani yenu, mpendi hapa Yasmini.
kabisa
Mwenyezi Mungu anafurahia sana jambo kama hili. Maana kuvunja undugu inakuwa si vizuri, kutia chuki katika mtoto ili amchukie ndugu yake si vizuri kabisa.
kabisa, si vizuri kwa kweli.
Ya, mimi ningependa kabisa msirudi tena kufanya kosa kama hilo, haipendezi hata kidogo.
Tumegundua kosa letu, hatuwezi, maana tumegundua kosa letu
Kwa hiyo kuweni kitu kimoja, ukiwa na shida mwambie mwenzako akusaidie, labda akiwa na uwezo nacho atakusaidia. Sawa. Pia mwe mnashauriana mambo mazuri, mambo mabaya mabaya nini, tupigeni mbali kabisa. Mimi kikweli nafurahi sana kuona jinsi tumeshakuwa kitu kimoja, jambo la kufurahisha sana. Maana nilipokuwa nakuja kwa najiuliza, mama kapitia nini leo hapa? Sikumbuka vurugu vurugu zake zote za nyuma huko, lakini alhamdulillah, kumbe jambo la kheri kikweli.
kabisa. Yaani Yasmin hakuwahi hata kunikosea hata siku moja. Yasmin alikuwa mtoto bora kwangu, alikuwa ananipenda, alikuwa ananiheshimu. Licha ya makosa mengi nilikuwa namfanyia, lakini yeye hakuwahi kunionyesha kabisa tofauti kama huyu sio mama yangu. Yaani mimi nilikuwa namkosea vitu vingi, lakini yeye alibaki kuniheshimu na kunipenda na yaani alikuwa anithamini. Hata kuna kipindi niliwahi kuumwa, huyu ndio alikuwa anasumbuka na hangaika, hatoki mbele yangu, mama unajisikia aje, kitambaa mara hivi. Lakini mimi licha ya yote, mtoto alikuwa anionyesha mapenzi, lakini mimi nilikuwa nina roho mbaya na chuki.
Naam.
Ndio maana nafsi yangu ilikuwa inanisuti, inaniambia umefanya makosa, lazima utubie, uombe msamaha.
Kikweli nashukuru sana mama, nashukuru kabisa.
Na mimi nashukuru sana wanangu, nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, awajalie vizazi vyema, mzae wa kiume na wa kike.
Allahumma amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu awajazie kila zuri lote hapa duniani.
Amin ya Rabbi. Amin.